Wewe unasikia US ni kungori aje mazee, yetu kuna tragedy ingine. Unasikia saa this time round kuna ndege mbili, moja ni ya commercial ilikuwa inatoka pande za Kansas, hiyo ilikuwa na watu 64, watu 60 ndio wenye abiria, 4 walikuwa crew. Then saa kuna ingine helicopter, hiyo ilikuwa na mbogi ya mtu tatu. Usikii sasa zikikuja hivi, kuna mtaa fulani inaitwa Reagan ni airport. Sasa hii moja ndio ilikuwa inakuja kulanda hapo hivyo, then nyingine nadhani ndio ilikuwa imetoka hapo. Sasa hii moja ikikuja kuland sasa hii commercial, usikii sasa ikikuja kuland sijui msee akucheki ama ni aje hiyo pilot. Usikii sasa alikuja kama ame head on collision na hii ingine, hii helicopter, na hapo hapo hivyo mazee moto ikawaka. Lakini kabla tuendelee, nataka kukuchanua kuhusu bundles fulani zenye unaweza shika hata ukiwa na kwa jahazi hapa Bingwa Bundles kwa Agent Pablo. Angalia poster vizuri, kuna zingine unapata once per day na zingine unaweza pata as many times as unaweza buy. In case kuna ngori, text namba iko kwa poster. Sasa kumbe vile moto iliwaka, usikisa hawa wasee walianguka tena kwa mto inaitwa Potomac. Hiyo Potomac iko tu hapo hivyo karibu na site za Washington. Then sasa hapo hivyo Washington tunajua ndio penye Trump ako. Sasa Trump akaambiwa, "Hey, ni aje kuna ma 1 2 1 2 zime happen pale hivyo ma area." Sasa usikii Trump aka issue statement akasema, "May God bless their souls." Then sasa ndio mashughuli za evacuation zinaendelea endelea, waangalie ni akina nani wenye waliweza kusurvive na wenye waliweza kusurvive rada wako ama ni aje. Nimewatch msee mmoja hapo hivyo mazia akisema ati ndiye alikuwa kwa hiyo airport anatry kungoja wife wake, but sasa wife wake alikuwa amemwambia kitu kama dakika mbao ndiye land, but sasa after 20 minutes mazee wife wake respond na then so unasikia ngori sahi ni ati hiyo Reagan Airport sasa hivi tunabonga imefungwa, like hakuna kitu inaendelea. Watu wa federation wamesema ati ifungwe, hakuna kitu inaendelea huko hivyo mpaka time yenyewe kila kitu yenye happen huko hivyo itakuwa imesetiwa na kila kitu irudi vizuri. Na sasa ngori inakujia wapi? Kuna wasee pia wenye naona wakisema ati hii accident inaweza kosa kukua legit, like ikue na wasee ndio wenye wako zile za wanadai kusumbua Trump, ama inaweza kuwa ni aje juu, mbona inaweza kuwa wanadai kusumbua Trump ama ni aje, like si Trump ako tu sawa akiingia apige mboka, inaweza kuwa nani ndio mwenye anamtarget, lakini pia chikini tragedy ya pili in a very short time. But sa uzuri countries kama US unapatanga saa response team yao inakuanga juu sana, like si kama huku hivi mazee unaweza pigia msee kabla mchomekewe ndio mko first floor, by the time wanafika kumechomeka mpaka unacheki wa US mazee. Izeni Wakenya wenye mko hapo hivyo around Washington rada, mko aje around hizo maarea juu? So unasikia hiyo maarea kumbe ni area yenye iko na manini zingine important kama inaitwaje, Capitol House iko huko hivyo. So wasee ndio wanauliza mbona hii hit inaweza kuwa imehit ile mtaa yenye kidogo ninataka kuonyesha Trump pia wewe ni kama tunaweza kufikia ama ni aje, but kufanya hivyo at the expense of our watu wote. Hebu acha tusikie watapatiana explanation gani ya hiyo accident. Noma sana. Nimeona mamea wa hiyo mtaa na huko Washington wanabonga bonga ile tu kuambia familia tutakuwa na nyinyi, tutatry kuwashikilia shikilia. United States of America.